Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimuita Mheshimiwa Riziki Said Lulida, atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Yusufu Majala, baadaye atafuatia Mheshimiwa Isa Ali Mchungahela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi wote kwa afya njema tuko hapa kwa kuisaidia serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamama shupavu ambaye ana nia mzuri ya kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakimbia. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi anayefanya kubwa, naibu waziri na katibu mkuu na watendaji wote. Mimi bado nina hoja yangu ya viwanda vilivyobinafsishwa. Mwalimu Nyerere alivitengeneza viwanda hivi kwa kanda maalum na alihakikisha kila kanda uchumi wa kikanda unakwenda vizuri. Mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani tulikuwa na viwanda vya korosho 13. Viwanda vyote vimebinafsishwa. Wale binafsisha wamevikaa navyo kwa pani, hakuna wa kumuuliza wala wa kumhoji. Wananchi wa mikoa ile hawana ajira. Matokeo yake sasa hivi kina mama na vijana wameamua kutafuta vijimtaji vidogo vidogo, ndio vinaitwa viwanda vidogo vidogo, wanabangua korosho. Na hii imetokana na bei ya korosho kuwalalia vile vile wale ambao wao wamechukua viwanda vile ndio wanauza korosho kupeleka nje. Maana yake kuwa uchumi wa Tanzania unachezewa na wafanyabiashara wakubwa nchi hii. Tulikuwa na viwanda mkoa wa Tanga, viwanda vya goseji, viwanda vya chuma, viwanda vingi ambavyo tulikuwa tunategemea vya kutengeneza mpaka biskuti Tanga. Leo biskuti tunaagizia kutoka nje, pipi tunaagizia kutoka nje. Alafu unasema Tanzania tunataka tuondoke na kuendelea katika uchumi wa kimaendeleo ya viwanda, ni pagumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi inaangamia sasa hivi kwa kuletewa vyakula vibovu. Tunaona katika mitandao chocolate inafunguliwa ndani imeweka dawa ndani. Hizi dawa ni kwa kuangamiza vijana waingie wapate hormones mbaya, na zile hormones zitawafanya kuwa mashoga, na wakiwa mashoga watakuwa hawawezi kufanya kazi. Tunaona pipi, tunaona biskuti, tunaona juisi, mpaka maji, mpaka mafuta ya kula. Lakini leo unashangaa kibali kinapita cha kuingiza mafuta ma tons of tons, lakini viwanda vyetu vyote vimefungwa. Nenda Shinyanga, tulikuwa tunakula mafuta mazuri ya OK. Tulikuwa tunakula Supagii Tanzania. Tanzania tulikuwa tunakula Tanbond Tanzania. Na tunapeleka mpaka nchi za jirani. Ziko wapi Tanbond? Iko wapi Supagii? Iko wapi OK? Matokeo yetu tunaagizia mafuta kutoka nje. Haiingii akilini kwa Watanzania kabisa. Wananchi wanakosa ajira ya viwanda vyao, tunawaachia wafanyabiashara ambao wanasema wamewekeza, alafu vitu vyote raw materials zinapelekwa nje, wanatuletea mafuta machafu ambayo yanabadilisha afya za Watanzania. Hii haikubaliki. Kwa kweli inabidi tusage meno na tutafute mazingira magumu ya kuikwamua nchi. Pipi inatoka India, chocolate inatoka China, juisi zilizoharibika viwandani zilizo expire wanazibadilisha dating, wanazileta Tanzania. Jamani, tumewahurumia watoto hawa, tunaihurumia nchi. Mimi leo lazima niseme ukweli, manake napita kujiuliza kwa miaka yote 20 tunazungumza neno hili hili, lazima lifike mwisho. Ili neno la kuagizia kila kitu kutoka nje, mpaka toothpick inatoka nje, lazima ifike mwisho kuwa jamani, enough is enough. Na vile viwanda vilivyofungwa, wabunge nyinyi wote tuungane kwa pamoja, tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Rais anafanya kazi, sisi tunafanya nini humu ndani? Kazi tuliyokuwa nayo moja, tumuunge mkono kwa kuhakikisha, tuazimie kwa pamoja, tuiombe serikali walete taarifa katika kamati ya viwanda na biashara, wawekezaji wote ambao wamewekeza sugu na viwanda havifanyi kazi na wamekaa navyo na baadaye havifanyi kazi na tunahakikisha ajira hamna, kuwa tunawaonea aibu. Aibu gani na wakati wenzetu ni matajiri? Tuna shida kutoa ajira. Nenda mkoa wa Lindi, aibu tupu. Hatuna kiwanda hata kimoja Lindi. Tunategemea kiwanda cha korosho nacho kimefungwa. Aliyefunga nani? Mimi na wewe sijui. Kwa nini tufikie hapo? Kwa nini tumwache mwananchi wa Nangaru hana kazi? Kwa nini tuwanyime kina mama na vijana hawana kazi? Leo tuna vijana decade ambao wanahangaika hapo, wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi, viwanda vimefungwa. Na mtu amevifunga anakuwa na ubavu kusema hakuna wa kuniambia mimi tu nifungue kiwanda hiki. Kweli kweli nchi hii ya kweli imemkomboa Mwafrika na Mtanzania kweli ni ngumu sana. Azimio langu au ushauri wangu, serikali sikivu ipeleke, itumie TIARA kuhakikisha anapeleka katika kamati taarifa yote ya viwanda vyote vilivyofungwa ili wajulikane kwa nini wanaleta kiburi hiki, na apate alipe fine. Maana yake haiwezi kumwacha kumhoji tu, amekaa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi haifanyi kazi, na ametumia nafasi yake kuchukua mikopo benki, lakini wananchi hawana ajira. Hivi vitu lazima tukubali kwa pamoja, tuungane wabunge wote kwa pamoja, tuwe na azimio moja la kuhakikisha viwanda vinafunguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa ya Pwani tunalima, tunavuna, tunatengeneza chumvi, tuna viwanda vya chumvi. Lindi chumvi, Mtwara chumvi, Tanga chumvi, Pwani chumvi. Amekuja mwekezaji anawekeza kiwanda cha chumvi, analeta chumvi kutoka India. Mheshimiwa Rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan alikuja Lindi akasema, ninajua kero ya Lindi ni chumvi, naomba ufumbuzi upatikane. Mpaka leo chumvi inaletwa kutoka nje. Leo watu wa Lindi wamekaa na chumvi, watu wa Mtwara wamekaa na chumvi. Uchumi wa pwani ni chumvi. Leo chumvi ile, leo natoka chumvi kutoka India mpaka inafika Tanzania, inaachwa chumvi inatoka Kilwa, tons of tons. Watu wamechukua mikopo mpaka wameparalyze, wanauziwa majumba yao, lakini chumvi zimewajalia majumbani, hakuna mahali pa kupeleka. Eti kisa mwekezaji ametafuta soko la Tanzania kuhakikisha anatumia soko la Tanzania kupeleka chumvi Burundi, kupeleka chumvi Rwanda, kupeleka chumvi Zambia, kupeleka chumvi Uganda. Sisi wetu wa Tanzania, watu maskini, watu wa chini wanahangaika na chumvi. Nilikuwa na mkutano wa madini, nikaenda pale mkutano wa madini, wananchi wanasema, je, mikopo hii tutatoa, mtaifanyaje? Tumechukua mamilioni ya mikopo benki. Benki wao wanaweka riba tu, ni riba ikifika tunauza nyumba yako, chumvi iko ndani. Hili sio la kuliachia. Mwanza analia, mbunge wa Mwanza analia, mbunge wa Tanga analia, mbunge wa Kagera analia. Sasa tunakwenda wapi? Hatuna maamuzi. Bunge hili liwe strong, bunge la kufanya kazi ile tuleta hapa, tumkomboe mwananchi, na mwananchi huyu ndio aliyetufanya sisi hapa tukaitwa wabunge. Lakini kama tutakuja hapa hatujawasaidia wananchi wale, kwa kweli tumehangaika. Ombi langu la mwisho, mimi natoka Lindi, nataka nipate majibu kiwanda cha korosho cha Lindi, maanake kwanza ndio eneo la kujidai, kinafunguliwa Lindi. Kiwanda cha Tandahimba kinafunguliwa Lindi lini? Na majibu hayo yawe na muda, sio nikae mpaka mwaka mzima, kesho nianze na biashara hii tena, siwezi nikakubali. Kwa kweli inanikirisha dharau tunayedharaulika watu wa kusini kuonekana maskini, hatuna viwanda. Viwanda vile vilikuwa vinaajiri watu 3,000. Leo hamna hata mtu mmoja, vimefungwa, mashine zote zimetolewa. Na kama nabisha hapa tuondoke twende Lindi tukafungue mashine, kama mtakuta mashine ndani ya vile viwanda wamezinyofoa na hakuna wa kumuuliza chochote. Baada ya kusema hapo, naunga mkono hoja, nasema asanteni sana.